Majina naitwa Sara Christopher Mutabazi. Nipo hapa mbele kwa ajili ya kutoa ushuhuda wangu, yaani katika maisha yangu vile nilivyoishi. Mimi hapa unavyoniona ni binti ambaye nimefufuka. Nilifariki nikiwa mtoto mdogo, umri wa miezi 5. Sasa niache kwanza hapo nielezee ambayo nilivyoanza kujitambua, alafu hapo nyuma ndo nitaelezea vizuri, si ndio?
Mm.
Nilikuwa naishi sehemu ambayo yani kulikuwa kuna giza kweli, giza nene. Kule nilikuwa naishi yani kwa mfano yani kwa umbo la nyoka. Umeona? Mimi unavyoniona hapa ni yani unavyoniona kwa sura hivi kama wewe ninavyokuona hapo, yani nilikuwa sijui kama mtu anazaliwa, nilikuwa sijui kwa sababu nilikuwa sifahamu, hata ndugu zangu nilikuwa siwafahamu. Nimeishi kule tukiwa tunafanya mambo ya kishirikina, sijui ndio ya kichawi niseme.
Mm.
Nilikuwa naishi yani kwa umbo la nyoka. Nilikuwa na kiongozi wangu ambaye ndo alikuwa ananielekeza yani jinsi ya kufanya. Kwanza nilipofika kule nikiwa mtoto mdogo, kuna wengine ambao walikuwa wanachukuliwa wakiwa wakubwa, walikuwa wanakatwa ndimi zao, yani ulimi wanamtoa kwa sababu wamemchukua akiwa mkubwa, ili asiweze hata akija kunanili, asiweze kueleza siri, hata akija kuponyoka yani akatoka kwenye mazingira hayo ili asieleze siri zake. Ndio maana walikuwa wanamkata ulimi, yani anakuwa hana ulimi na anakuwa hana uwezo yule wa kueleza mambo ya sehemu ya pili. Mimi kwa sababu nilienda nikiwa mtoto mdogo, hawakunifanya chochote, ila tu akili yangu walikuwa tayari wameshaibadilisha na wakanifundisha zaidi mambo ya huko. Kwa ni mimi sikusoma wala sikuenda shule. Nimekaa kule nikiwa mtoto mdogo kabisa. Malkia wangu alinifundisha mengi, akanipa akili nyingi sana na akanipa tayari na kitengo changu. Sasa kadri ya jinsi nilivyoendelea kukua, ndo akanikabidhi kitengo changu, kitengo ambacho yani cha kuagizwa kama nyoka. Yani kama kwa mfano unataka kumtuma sehemu fulani, nenda kafanye tukio fulani, yani unaondoka kwa umbo la nyoka. Umeona? Malkia wangu kwa vile mimi nilivyokuwa namuona ambaye nilikuwa namfahamu, alikuwa ni nyoka mkubwa, alikuwa na uwezo wa kubadilika akawa umbo lolote lile, ambavyo ndivyo alivyokuwa na mimi amenifanya. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa umbo lolote lile, na uwezo wa kubadilika kuwa hata mjusi, ili mradi tu niende nikatimize alichoniagiza. Na nilikuwa mtiifu sana na alikuwa ananipenda. Kadri nilivyokuwa nikiishi kule, alikuwa anaandika, sijui ndio alikuwa anaandika, yani alikuwa anahifadhi historia yangu yote. Yani alikuwa anaandika, sijui alikuwa anatunzaje, alikuwa anahifadhi historia yangu yote ya maisha. Yani mimi hapa nimesababisha ajali nyingi sana ambazo huwa nazikumbuka mpaka leo hapa, ajali ambazo nilisababisha mwenyewe kwa mikono yangu kwa sababu ya kutaka damu. Anaweza ukaagizwa kwamba nenda sehemu fulani, kuna gari ambalo natakiwa kusababisha ajali, na mimi sikuwa na kwamba namkaidi malkia wangu, nilikuwa natii, nilikuwa mtiifu sana. Nimekaa huko, nimekaa huko.
Saa zingine anakutuma, anakuambia kwamba nenda katika hospitali fulani, kuna mwanamke amejifungua au mwanamke yoyote aliyezaa, kachukue mtoto, ukachukue mtoto umlete. Umeona? Unachukua huyo mtoto unamleta, anakuwa akiwa katika mazingira kama, sio kwamba eti unamchukua au kwamba anafariki, hapana. Yaani unamchukua yeye, anakuwa anajua kwamba yupo na mtoto wake, lakini unamchukua, unamwachia kitu chochote tu kile, unakuwa unajua kwamba yani yeye anakuwa anajua kwamba mimi nipo na mwanangu, lakini kumbe sio mtoto wake. Huyo mtoto anaweza akaishi hata miaka 2, baadaye akaonekana na matatizo, huenda hata akaanza kwa kuanguka hata kifafa, huenda akaonekana hata kwamba ana sickle cell, yani matatizo kwake yakawa hayakomi. Ni kwa sababu sio yeye, ila ni jitu tu jingine. Mtoto, yani mtoto yupo sehemu nyingine ambayo ni sehemu yani ya sehemu nyingine, yani niseme kwamba kwenye ulimwengu mwingine wa pili wa wenzetu. Unaona? Huyo mtoto itafikia umri fulani ataugua tu ghafla, alafu huyo mtoto atafariki, atakufa. Sio kwamba aliyekufa ni yeye, ila tu kama yani wanasema kwamba kule kama usipomzika ukawahi kujua kwamba huyu mtoto amechukuliwa kwa mazingira, yani ameenda, yani hajakufa, yani hajafariki kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukilitambua hilo na ukawa na imani ya kuomba, huyo mtoto anaweza akaamka, kwa sababu amechukuliwa, ila mwili wake upo, ila roho yake ndo imechukuliwa. Umeona? Kwa hiyo ukifanya chochote ukamwamini Mungu, huyo mtoto anaweza akarudi. Lakini wengi huwa hilo hawalitambui, wanajikuta tu analia msiba msiba, anazika, lakini hicho alichokuwa amekizika sio mwanaye, ila mwanaye yupo sehemu nyingine ambayo ni ulimwengu wa wenzetu wa pili. Huyo mtoto atakaa huko huko, na huyo mtoto aliyechukuliwa sio kwamba ndio itakuwa yameishia hapo matatizo, ataendelea kusumbua uzao wake yeye mwenyewe aliyechukuliwa. Sio kwamba atakuwa ndo matatizo yamekoma, hapana. Kama mimi hapa nitolee mfano kwangu. Mimi nilichukuliwa nikiwa mtoto mdogo sana, lakini nilivyokuwa natumwa kwenye familia yangu, kwa sikuwa najua kwamba hii ni familia yangu, ila walikuwa wananituma mimi mwenyewe kwenda kumaliza familia yangu. Mimi nipo hapa kwenye familia yangu, inavyosemekana tumezaliwa 12, lakini kwa sasa tupo wanne, ila walikuwepo watatu. Tupo wanne tu kwa hao watoto 12, ila wapo wanne tena, walikuwa wamebaki watatu, mimi ndo nikawa wanne. Kuna ndugu yangu anaitwa Vedasto ambaye ni daktari pale Malolo pale. Kuna mdogo wangu pia anaitwa Justini, kuna mwingine anaitwa Beata. Unaona? Lakini wote hao wengine, yani ukipewa historia ya kufa kwao, yani ni mazingira ya kutatanisha kiasi kwamba yani wapo hai lakini wapo wanatumikia ulimwengu wa wenzetu. Nilikuwa nikitumwa, kwa mfano mama anajifungua salama, lakini unaweza ukaambiwa kwamba nenda kamchukue mama mtu. Unamchukua mama mtu, hiyo unakuta mtu anapelekwa nanilii theater, anaenda kufanyiwa operation, unaambiwa kwamba mama kafa ila mtoto kapona. Mama unamchukua, sio kwamba anakuwa amekufa, ila tu mnapewa kitu kingine ambacho cha kuzika, ila mama anakuwa ameenda mzima mzima. Na huyo mtoto aliyemwacha, sio kwamba huyo mtoto aliyemwacha atakuwa analeta, yani tulikuwaga tunamrudisha usiku kwa ajili ya kumhudumia mwanaye, na anamnyonyesha, alafu anaondoka. Alafu wale watoto ambao tulikuwa tunaenda tunawachukua mahospitalini, unajikuta usiku wa manane mnaenda mnachukua wale mabinti au wamama ambao wapo wananyonyesha, mnawabeba, Unakuta mtu amelala, unamchukua, unampeleka kwa wale watoto ambao tulikuwa tunawachukua kwa ajili ya kuwanyonyesha. Unajikuta mtu anaamka asubuhi, yani nimechoka kweli, nimechoka. Kumbe kazi aliyokuwa anaifanya usiku ni kazi kubwa, kwa sababu anakuja anachukuliwa. Unakuta mtu amelala na mume wake, unamchukua mwanamke, unamwacha mume wake. Unakuta unamchukua unampeleka kwenda kunyonyesha watoto. Si watoto unakuwa umewachukua ni watoto wachanga. Kwa hiyo mpaka wahudumie kwa kuwanyonyesha kidogo kidogo, ndo sasa wakishakuwa wakubwa, umri wa kula, ndo hivyo sasa wanakuwa wanakula kama jinsi wanavyokula kule. Umeona? Kwa hiyo unachukua hao wanawake wanaenda wanawanyonyesha hao watoto, wanawanyonyesha, afu baadaye mnawarudisha, anaamka mtu nimechoka, nimechoka, nimechoka. Umeona? Kwa hiyo ndo tulikuwa tunaishi hivyo. Yaani nitolee mfano, kwa mfano unajikuta mtu unatembea, kazi ambazo nilikuwa nazifanya mimi kule, unatembea. Ukipishana na mtu unakuta wewe ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Yaani unafika, yani unaingia kwenye mwili wa mwanamke, yani unaingia. Alafu kama wewe ni kijana wa kawaida, yani huyo mwanamke aliyeingiwa na hilo jini anakuwa tu na yeye ni wa kawaida, lakini kwa sababu ndani yake kunakuwa kuna shetani ambaye ameingia ndani yake. Ukiwa unatembea ukakutana na mwanaume, yani ukimwangalia, yani unaonyesha kwamba yani unampenda, lakini kumbuka kwamba sio yule, yani sio yule binti yani wa kibinadamu, ila kuna roho yake ndani yake. Kwa hiyo binti ndo anaweza akamwanza mwanaume, akamwambia wewe kaka, samahani, akajidai hata anamuuliza samahani, nauliza sehemu fulani au namuulizia fulani. Kwa hiyo hapo ni lazima tu kijana anaweza akavutiwa na huyo binti, lazima tu atamsemesha, na akishamsemesha tayari kashaingia. Umeona? Kwa huyo binti, huyo kijana atakuwa anaishi na huyo binti, anajua anaishi na binti wa kibinadamu, lakini sio binti wa kibinadamu. Na huyo kijana hatoweza kuoa kwa sababu tayari ameoa, yani ameoa pepo, yani ameoa jini ambalo hatoweza kuoa binti wa kibinadamu mpaka atakapogundua kwamba hapa, yani mpaka atakapogundua aende kwa watumishi wa Mungu, waende wakamwombee. Hiyo inawezekana, lakini watu wengi huwa ni vigumu kugundua matatizo kama hayo. Nimekaa kule nikawa na nanilii naondoka kwa umbo la nyoka, naenda mpaka nyumbani kwetu mimi mwenyewe. Nikifika kule kwa umbo yani la nyoka mweusi mkubwa, yani kosa nikionekana sehemu yoyote, lazima watu watenge msiba, hata nyumbani. Yani walikuwa na yani matukio ambayo yalikuwa yanaonekana, hata wale ndugu zangu jinsi walivyokuwa wanafariki, yani ni alikuwa anaonekana tu nyoka mkubwa mweusi, yani akionekana tu jua ni kilio. Umeona? Kwa hiyo jamani, yani ni mambo mengi ambayo yanafanyika hapa duniani.
Na je, sasa tukuulize, ulikuwa katika kitengo cha kusababisha ajali, ulikuwa unasababishaje ajali?
Ajali yani nilikuwa nasababisha, naweza nikajigeuza kitu chochote, na nilikuwa na uwezo wa kutembea hewani hewani. Nikienda kwa driver mwenyewe anaendesha gari, yani kwa sababu yeye si anakuwa haoni chochote, yani unamuonyeshia tu ishara, yani ukishamuonyeshia ishara tayari njia zinakuwa mbili, yani papo, yani kama vile amekutana kwa mtu fulani, njia zinakuwa mbili. Kwa hiyo yeye atajua kabisa hapa ndio njia yangu sahihi ya kupita. Kumbe njia uliyomwekea yeye sio njia sahihi. Umeona? Unaweza hata ukamgeuzia ile, yani yale macho yake ukamgeuzia apite, yani mkono, unaweza si mkono huu ndo wanapita. Unaweza kaingia kwenye njia ambayo sio ya kwake. Na huko mbele tayari kuna gari zinakuja. Umeona? Kwa hiyo lazima ajali itendeke, si ndio? Kwa hiyo kama umeingia kwenye mkono ambao sio wa kwako, kila mtu anakuwa na mkono wake. Alafu unamgeuzia njia yani haraka haraka. Sasa Nikisema kwamba eti nikutolee mpaka jinsi wanavyofanya ni vigumu, kwa sababu tayari mimi nishatokeko. Ila tu ni kwamba unamfanya, yani unampiga kama vile kitu fulani hivi, upofu tu mara moja pap, ile anakuja kutazama hivi, yani hawezi kujua yeye kwamba njia hii nimeihama, lakini mimi nakuwa najua kwamba hii njia anayopita sio sahihi na lazima ajali itendeke, na huko mbele lazima tu atakutana na gari ambayo tayari atakuwa tayari ajali inakuwa imetokea. Na ajali ikitokea lazima watu watakufa sana. Umeona? Lazima watu watakufa, tayari zile damu na watu wale lazima mnawachukua kwa ajili ya chakula, umeona? Mnawachukua.
Na damu mlikuwa mnakingia nini? Maana damu tunaona nyingi zinapotea, inakuwaje damu kwenye damu?
Ehe, damu tulikuwa tunakingia ni damu pale ikimwagika damu. Lakini ni vigumu, yani ni vigumu mtu kuona kwamba damu inachukuliwaje. Umeona? Kuna mawili pale ambayo yalikuwa yanafanyika. Wewe unaweza ukashuhudia ukaona ni ajali imetokea, lakini gari lilikuwa, saa zingine tunachukua gari zima na watu wakiwa wazima. Umeona? Wewe unaamini kwamba ni ajali imetokea, lakini gari linachukuliwa, yani na watu wote wanaenda kule kwa ajili ya kutumikia. Na gari kule, na magari yapo na makampuni yapo. Umeona? Kuna na makampuni na majuisi, yani vitu vyote vipo kule, macheni, maheleni, vyote vipo. Lakini kwa sababu shetani na yeye anahitaji watu wake, na yeye pia katika makampuni yake hayo, na yeye analeta vitu vyake huku. Kuna juisi zingine unakuta sio juisi, ila inakuwa ni vitu vingine. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaambiwa kwamba ajali sehemu fulani imetokea. Ukienda unakuta, yani unakuta saa zingine unaweza yani ukakuta ajali yani imetokea, lakini maiti ukiangalia kama kwa haraka haraka, kama una nanilii wa Mungu kidogo, unaweza ukaelewa kwamba hii sio ajali ya kawaida. Kuna magari mengine unaweza kupata ajali kwa kuangukia sehemu ya chini, sehemu ya chini kama kwenye kama vile shimo kwa chini, umeona? Kwa hiyo magari yanakuwa sio kwamba eti wale watu wamekufa, ila wanakuwa tu wamechukuliwa, lakini kwa macho ya kibinadamu nyie mnapigwa tu upofu, mnaamini kwamba ajali imetokea na mnaona kabisa watu wamekufa, kumbe hata sio watu. Unaweza hata dereva akawa anaendesha gari kwa mbele akaona hata mbwa, akaamini huyu ni mbwa, ile anajitahidi ile kumkwepa, kumbe ndo yani kile yani unakuta ni mtu ndo amesimama, lakini ni kama yani ni jini limesimama, lakini unaona kama wewe kama mbwa, unajitahidi sana kumkwepa. Yani ukishasema tu kwamba ngoja nimkwepe, tayari ajali inatokea. Umeona? Damu zinachukuliwa, zinanywewa. Sasa kuhusu pale kwenye kuchukua damu, siwezi kukuonyesha kwamba damu zinachukuliwaje. Yaani damu zinachukuliwaje kwa sababu nimeshatokeko. Ila tu damu zinachukuliwa. Tulikuwa tunachukua damu tayari kwa wale watoto wengine, tulikuwa tunachukua watoto wadogo, tunaenda kuwapatia. Unakuta wengine hawajaanza kula, si unakuta wengine watoto wadogo wadogo mpaka mwafundishe.
Na je, hii damu mkishaichukua na hao watu wanaenda kufanyiwa nini huko kuzimu?
Damu ukichukua, yani damu kama damu ukichukua ni kwa ajili ya kama kinywaji tu. Kwa mfano kama duniani huku, si unaweza ukanunua soda, umekula afu ukanunua soda. Umeona? Ukinunua soda unakula, yani ni damu na yenyewe inafanyika kama hivyo. Alafu damu pia kuna vitu ambavyo vinatengenezwa vyenye nguvu fulani ambavyo tayari vinakuja huku duniani kwa ajili, yani mtu tu akishaitumia tayari akili yake lazima ibadilike, na tayari akili yake yani lazima ibadilike. Umeona? Kwa wanatumia njia hiyo kwa ajili ya kunasa watu rahisi. Kwa damu ina kazi nyingi. Na watu wakichukuliwa sio kwamba wengine wanaenda kufa, hapana, hawaendi kufa. Hao watu wakichukuliwa ukaambiwa kwamba kuna watu wamekufa, unakuta pengine ajali inatokea watu wanakufa familia moja, familia moja, lakini unakuta kuna mtu ambaye tayari ni mawakala na hapa duniani pia kuna mawakala wa huko, umeona?
Mawakala unakuta mtu anaifuatilia sana hiyo familia. Unakuta labda ameshagundua kabisa hapa kwamba hapa kwenye hii familia kuna nguvu kubwa sana. Na kwenye hii familia kuna wasomi, kuna maprofesa hapa kwenye hii familia. Basi yeye hatotaka kuwa yani kitu chochote kitokee kwenye hiyo familia. Najua hata mchawi na yeye pia ana wivu. Tayari anaanza kufuatilia hiyo familia. Kwa hiyo unakuta kwamba yani unakuta yani zile nyota wanazitamani, wanazitamani, wanazitamani. Unakuta sasa hii kwa ajili ya unajua kuna familia zingine kuna nyota kama vile zina yani kama vile zina nasana fulani kwenye familia. Kwa hiyo ukitaka kwamba nimchukue huyu, nataka nimchukue huyu, wanaona kama vile kwamba tunapungukiwa kiasi fulani. Kwa hiyo inabidi ajali inatokea, yani inatokea kwa pamoja, yani wanakufa wote. Kwa hiyo ukishachukua pale, yani ukishawachukua tayari unapata nguvu kubwa, ambayo hiyo nguvu ukienda nayo kule kuzimu, unakuwa yani unafanyia kazi kubwa sana, kazi ambayo itaingiza faida kubwa, hata kwenda sehemu yoyote ile kwenye mashule. Unakuta wengine wanatumwa kwenda kwenye yani shuleni kwa wanafunzi. Unakuta mwanafunzi ana akili nyingi nyingi nyingi, lakini anaenda anaingiwa, yanamvaa, yanamnyang'anya akili. Kama alikuwa anapata tawani, anakuwa ndio hivyo, ni wakufeli feli, ni wakufeli, ni wakufeli, kwa sababu nyota yake tayari wameshaiona. Nyota wanaiona, yani nyota inaona bado akiwa mtoto mdogo. Ndio maana unajikuta mtoto hata bado akiwa tumboni, lakini kule wanamjua kwamba huyu ni mtoto wa namna gani atakayezaliwa, atakuwa na akili ya namna gani, na huyu mtoto akizaliwa lazima atakomboa familia hii. Kwa hiyo unajikuta huyo mtoto wanamzimisha, yani wanamchukua bado akiwa mtoto mdogo, wanamchukua. Sasa mimi nimekaa kule nikawa naishi hivyo, nasababisha ajali, tukawa tunatumwa mpaka kuna sehemu ambayo naikumbuka, sehemu moja, yani ni Igunga kama unapasikiaga. Igunga tuliendaga kwenye kanisa fulani lipo karibu na kanisa la nanili yani ni kanisa yani lipo karibu na hospitali ya serikali Igunga. Unaifahamu? Kuna kanisa la PFPST lipo kwa nyuma, ina milango mitatu. Hilo kanisa tuliendaga hapo, kulikuwaga kuna mkutano, tuliendaga na wenzangu. Tukaenda, yani ni lengo letu ilikuwa
Na wakati unaenda mlikuwa katika umbo lenu la nyoka au mlikuwa katika umbo gani?
hapana, tulikuwa kwenye umbo yani kwa sababu yani tulikuwa kwenye umbo la mwanadamu, yani la mwanadamu. Kwa sababu unamuingia mtu yoyote, unajua kabisa huyu anaelekea kanisani. Wewe ile anapita pita anapita, yani unamvaa. Unajua kuna majini, unaweza kuwa unapita sehemu ghafla ukajisikia kama vile nywele zinasisimka.
Sisimka.
Kwa hiyo hapo unajua tu kabisa hapa kwamba kuna kitu kibaya. Umeona? Kwa hiyo alivyopita huyo mdada alikuwa tu ni mama wa makamu. Nikaingia nikamvaa. Tulikuwa kama watatu. Marafiki zangu wa huko huko, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mkubwa wao, mimi ndo nilikuwa nimetangulia. Umeona? Kwa sababu nimekaa kule na mimi tayari nilikuwa nina kitengo, nilikuwa naheshimiwa. Nikamwingia huyo mama tayari akaenda. Akaenda mpaka kanisani akaingia. Lakini tulipofika mle, yani kadri tulivyokuwa tunakaa, uvumilivu kama unatushinda kabisa. Ikabidi sasa mwachie huyo mama. Katoka tukaenda kukaa juu ya mti. Kuna mti fulani mkubwa. Tukakaa pale juu. Sasa wakaanza kuomba. Wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Ile mchungaji yani anaomba kama vile kitu ameishi kitu fulani. Umeona? Mimi kwa sababu tayari nilikuwa mjanja, nikaondoka. Nilivyoondoka, yani nikaondoka nikawacha wenzangu. Sasa mwenzangu akakamatwa. Akakamatwa. Alivyokamatwa, akakamatwa, yani alivyokamatwa alikuwa kwa sababu yeye tayari alichukuliwa akiwa mkubwa na tayari alikuwa na nywele na Ulimi tayari alikuwa amekatwa. Alivyokamatwa yani akadondoka chini, kwa sababu alikuwa juu ya mti, akawa amedondoka chini. Alivyodondoka chini, wakawa wanamuuliza wewe ni nani? Alikuwa haongei kwa sababu tayari ulimi alikuwa amekatwa. Sasa akawa anaomba msaada, kwa sababu sisi tulikuwa tunajuana jinsi ya kuomba msaada. Unaweza ukanyosha vidole yani vidole hivi ukivinyosha, kuna ishara kama vile ya mawasiliano. Mtu kama yuko mbali au yani jini lolote kama liko mbali na wewe au nguvu yoyote ya kishetani kama iko mbali na wewe, utajua tu kwamba hapa nahitajika sehemu fulani. Ikabidi nisogee. Tulivyosogea tulikuwa wawili na mwenzangu. Kuna bwana fulani hivi na yeye alifufuka. Sijui ulishawahi kumsikia, baba anamjua. Alishia kutoa ushuhuda wake hapo. Wakaenda akawa anaomba msaada, mtusaidie, mtusaidie. Lakini shida yetu tulikuwa tumeenda kwa ajili ya mchungaji, kumzuru mchungaji. Sasa tukawa tunahangaika ili kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu, ili tumsaidie mwenzetu. Nguvu zikawa zinaonekana kama vile zinatuishia. Ndio malaika, yani malikia wetu. Ikabidi nikaonyesha ishara kwamba huku kuna hatari mbaya. Akaja. Alivyokuja kweli alitusaidia. Yani anajua, yani alitoa ishara fulani hivi, ikaonekana kama vile giza fulani hivi. Ni kama sehemu ambayo kuna umeme ukakata ghafla. So huwa kunaonekana giza zito. Na lazima mshangae, umeme umekata. Ndio ikatokea hivyo, ile wanakuja kushtuka watu hawapo. Nilivyorudi kwa malkia wangu,
Yaani mlimbeba mpaka yule mtu mwingine.
si ni nguvu tu ile, mtu mnatoweka tu kama vile upepo fulani, tukamchukua. Lakini nilivyorudi malkia wangu akaniambia kwamba wewe una nguvu kubwa sana, na hiyo nguvu huwezi kushindwa, huwezi kushindwa sehemu yoyote ile, ila tu haujajua kuzitumia kwa sababu bado ni mdogo, na nataka nikufundishe, na kadri unavyozidi kuishi mimi nitaandika historia yako. Umeona? Nitaandika historia yako. Akaniambia mambo mengi, akanipa uwezo tena, uwezo mkubwa sana ambao yani nikawa sina huruma hata kidogo. Nikawa sina huruma hata kidogo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuonekana hapa. Nilikuwa na uwezo wa kuonekana hapa kibinadamu, yani kwa sura. Ukiniona hapa, alafu unaweza ukapiga sehemu fulani simu, vipi fulani yupo, ukaambiwa yupo huku, ukaambiwa tupo naye hapa, alafu na wewe nipo na wewe. Umeona? Sasa ndo akaniambia kwamba wewe hautoweza kukamatwa. Kukamatwa, sitokubali ukamatwe kama hivyo nilivyokuwa nilitaka kukamatwa huko. Akaniambia sitokubali ukamatwe kwa sababu ukikamatwa wewe una nguvu kubwa sana ambayo tayari ninayo. Umeona? Nikamwambia sawa. Sasa nimeendelea kukaa huko, nimekaa huko ni muda mrefu mpaka nikawa mkubwa sasa, nikawa nina nguvu, yani nikawa sina huruma na mimi sasa. Nikiwa yani mtu yani nilikuwa naonekana duniani na kule naonekana, kwa sababu nilikuwa tayari nipo sehemu hizi, sehemu mbili. Sasa hapo kwa sababu yani kuna sehemu nilikuwa tayari nikawa nimeshakuwa mkubwa, nikija kama hivyo duniani huku, kuna sehemu ambayo ilikuwa inakuja ya kibinadamu kidogo. Nakaa naanza kufikiria, nafikiria, Nikaa nakaa, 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 nasikia watu wanaita mama, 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 mama. Nikajiuliza, hawa wanaita mama. Mama, mama, ikabidi yani ukishafikiria tu hivyo, mawazo yanafutika chap, yanafutika. Yanafutika chap, yani inafutika kabisa, afu yanakuja sasa yale mawazo ya kishetani, yani ya kishetani. Umeona? Koo nikaa naishi hivyo, yani kiumbo la nyoka. Nikawa natokea sehemu, kwa mfano Unakuta watu wamekaa kama hivyo na kama hivi tulivyokaa sisi, unasikia tu mtu joka ile hapo, unasikia tu kama vile nyoka, unaona tu wewe wa kawaida, lakini yani ukishataka tu kumpiga huyo nyoka, yani wewe utakaye thubutu kumpiga huyo nyoka, na huyo nyoka hata kufa lazima atakukimbia, ila tu ukisema kwamba umpige, tayari wewe una vita, una vita na mimi, lazima yani kuanzia wewe, familia yako, kwa sababu tayari umehusika kwenye tukio la kutaka kuniangamiza. Kwa hiyo tayari wewe unakuwa una vita na mimi. Umeona? Paka kuna hospitali moja hivi, ni hospitali gani sasa hapo, lakini tu ni hospitali, niseme ni hospitali.
Mm.
Niliendaga nikakuta kwamba yani kuna watoto wengi, unakuta kuna watoto wengi watoto. Sasa unakuta malikia amekutuma kwamba nenda hospitali fulani kachukue watoto. Umeona? Unakuta labda mtu anaumwa au kuna mwanamke anataka kujifungua, anataka kufanyiwa operation, na unajua kabisa huyu ni daktari ambaye anaenda tayari kumpasua. Tayari wewe unafika huyo daktari unamuingia. Ukiingia kwa huyo daktari, yani wewe utakuwa unajua kwamba nafanyiwa operation na daktari wa kawaida, umeona? Kumbe tayari huyo daktari tayari sio yeye, ila aliyeingia ni daktari mwingine mpya ambaye ni yani ni hao wenzetu wa sehemu nyingine ya pili, umeona? Ile kwenye kufanyiwa operation, yani kwenye kufanyiwa operation huyo mtu hawezi kupona kwa sababu daktari ambaye anamfanyia operation sio daktari ambaye wewe unamjua. Wewe utajua tu kwamba yani wengine wataona kwamba huyu ni daktari, yani ni daktari wa kawaida kwa sababu sura si inakuwa ni sura yake, ila ndani yake tayari kutakuwa na nguvu nyingine.
Mm.
Hapo moja kwa moja yani unajua kabisa kwamba huyu mtu anachukulia, yani hawezi kupona. Umeona? Yani hawezi kupona kwa sababu daktari sio daktari ambaye alitaka kumfanyia operation. Kuna mwingine unaweza ukaingia kwa daktari anamchoma sindano mtu, unaweza ukaandikiwa sindano za masaa, unaweza ukachomwa asubuhi, jioni, lakini sindano ya mwisho inaweza ikakuletea shida. Ile mtu kabisa umeshapata kabisa na unafuu kabisa, unaelekea kupona, lakini unakuja yani kwa na unajua hapa ndio sindano ya mwisho, unamuingia huyo nesi, huyo anayekuchoma sindano. Ukishaingia kwa huyo nesi, lazima sindano utakayochomwa lazima utapoteza maisha. Umeona? Na inakuwa sio sindano ila bali inakuwa tu ni mambo ambayo tayari sisi tulikuwa tumeyapanga ili mtu huyo ananilie achukuliwe. Umeona? Tunamchukua, tunaenda naye kule, tunampeleka kule. Kuna vitengo aina nyingi, kuna vitengo vya mijusi, kuna mijusi unaweza ukapita sehemu fulani ukakuta mjusi mkubwa kwenye mti, ukakuta mjusi yani unakuwa kama vile unakuangalia, ukiangalia yani unakuwa kama vile tu yani ukipita tu wewe mwenyewe unaweza yani hisia zikawa zinakuja kwamba huu mjusi ni mjusi wa kawaida kweli, kwa sababu mimi najua hata nikipitaga sehemu nikiona kwamba mazingira kwamba huyu ni mjusi na najua tu kabisa huyu sio mjusi wa kawaida, umeona.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitengo vingi kule na kuna makampuni, kuna wengine ambao unachukuliwa kwa ajili ya kusambaza, yani kukaa kwenye vitengo vya nanili majuisi haya yanatengeneza juisi embe hizi. Hizi juisi embe zina mambo mengi. Ndio maana mimi vitu vingi nilivyokuja nilikuwa silagi. Nilikuwa silagi vitu vingi sana. Mpaka baba hapa alikuwaga ananilazimisha lazimisha, na mpaka sasa vitu vingine situmiagi kwa sababu nilikuwa vitu kidogo nilikuwa nakula tambi, kwa sababu tambi kule kuna vitu fulani vinaitwa minyoo. Minyoo ile unaifahamu kule ni kama chakula, umeona?
Mm.
Ni kama chakula kule. Kwa hiyo tambi unajikuta nilikuwa najikuta nilikuwa natumia mara kwa mara.
Mazingira ya kuzimu kule yakoje? Hem, tuambie napo.
Mazingira ya kuzimu kule yalivyo,
Mm.
yaani kule nilikokuwa mimi, yaani kulikuwa kuna giza, giza nene, yaani giza nene, alafu watu huku hamna taa, lakini mnaonana, umeona? Na watu kule waliokufa, yaani unaambiwa kwamba watu waliokufa kule kuna watu wengi, ni kama huku duniani, na kule kuna watu wengi, kwa sababu watu wengi wanakufa Sio kwa mapenzi ya Mungu, ila kuna wengine wanakufa kwa ajili ya mpango kama hivyo wa shetani, si ndio? Wanachukuliwa wote, wanakaa kule, na tayari kule kuna watu wengi aina mbalimbali. Unakuta wengine wamejiunga, umeona, wamejiunga na huko kwa ajili ya kutaka, yani ya kutaka mali, umeona. Kwa hiyo kule kuna vitengo mbalimbali, kuna vitengo vingine hivi vitengo. Kuna mapepo wengine wanasema kwamba kuna majini wengine ni wema wenyewe wanavyoamini, lakini mimi ninavyoamini hamna jini mwema. Kuna unaenda, yani unaenda, yani unaenda kuomba, yani unaenda kuomba kwa sababu ukienda kwa mganga, kwa mganga ni kama wakala ambao sisi tunaelewa ni wakala. Umeona? Kuna mawakala, yani ni mawakala ambaye ndo anakuunganisha kuzimu. Umeona? Ukienda kwa mganga ni kama vile anakuunganisha kuzimu. Kwa hiyo ukienda ukaambiwa kwamba unataka utajiri, ukasema ndio. Tayari yani atakupa masharti, si ndio? Haikupa masharti. Tayari anakwambia kwamba yani yeye tayari anawasiliana, yani yeye ni wakala lakini tayari anawasiliana na mkubwa wake. Na mkubwa wake ndio uko sasa uko kuzimu, wanasema kuzimu, si ndio? Tunapopaita kuzimu. Ndio unakuta huyu mtu anakuja kule, anajikuta amelala usiku. Alafu ghafla nguvu inamtokea. Si ameenda mwenyewe kutaka utajiri. Anaenda lazima apewe masharti kwamba tunaomba au mtoto wako wa kwanza au mke wako. Kule ukienda lazima utaombwa, yani utaombwa damu kwa sababu hautaombwa chochote, vinginevyo utapunguziwa miaka ya kuishi. Umeona? Na si kwamba ukifa mali zako zitaendelea kuwepo. Hiyo miaka ikiisha na mali zako zitakuwa zitakwenda zinakufuata taratibu, kwa sababu hizo mali zinakuwa sio za halali, ni za kishetani, si ndio? Kule kuna makampuni na magari yapo. Umeona? Kuna makampuni na magari yapo. Pia kuna magari mengine ambayo yapo huku duniani. Sio magari ambayo kama ninasema kwamba kampuni fulani magari fulani, mabasi, haya mabasi haya. Kuna wengine sio mabasi kama unavyojua wewe. Mimi ninavyoelewa kwa sababu naelewa upande wa pili, naelewa kila kitu, si ndio? Kuna mabasi mengine ambayo yameletwa kwa ajili ya kusababisha ajali, kwa ajili ya kuongeza ulimwengu wa kule tu, ila sio kwa sababu ya nanilii ya kusafirisha abiria wafike sehemu wanapopataka wenyewe, ila ni kwa sababu tu ya kumuona. Kwa hiyo hayo mabasi unakuta yani unakuta wewe unakuwa unajua kabisa hili ni basi kampuni fulani. Pia haya makampuni na wenyewe unakuta na wenyewe tayari wana mahusiano na kule. Umeona? Unakuta wana mahusiano tayari, wana mawasiliano na kule. Kwa hiyo unajikuta hayo mabasi hayo ndio yanakuwa mepesi kwa ajili ya kuchukua watu kwa ajili ya kujaza ulimwengu wa kule. Kule yani ni kama shimo, yani niseme ni kama shimo. Shimo refu ambalo kuna giza nene, kuna watu wa kila aina. Kila siku wanaingia watu, ni kila siku watu wapya wanaingia. Umeona? Kila siku watu wapya. Na mtu akiingia kule lazima atiwe nembo. Umeona? Lazima atiwe nembo hata akiwa sehemu yoyote, na mtu yoyote ukimchukua, kuna wengine wamewekwa hapo hao wawili. Duniani yupo na kuzimu yupo. Sasa huyo mtu nichekeshe mambo yake atakapokuwa anayafanya. Mambo yake ni hayaeleweki tu. Unajikuta mdada alikuwa tu mzuri tu, mwelewa tu vizuri. Lakini unajikuta yani akishaingiwa na huyo shetani, yani kwa kazi ambayo mimi nilikuwa naifanya, yani ukishamuingia tayari mambo yake yanabadilika. Unajikuta tayari mtu anapenda, unajikuta mtu anapenda kujipodoa podoa, kujipodoa, huyo mdada huyo. Yaani kila saa yeye ni kioo, wanja, nini, tayari ujue huyo sio yeye. Lakini huyo huenda alijisababishia mwenyewe. Unajua kuna cheni hizi zingine cheni zinatoka kule, kuna pete, kuna cheni. Umeona? Kuna cheni zingine ukivaa, yani umeinunua mwenyewe kwa hela yako, lakini ukinunua ukaichukua. Kuna mawakala na hapa duniani wa kuzimu. Unakuta wengine anakuta kwa sababu unakuta kwa sababu anauza na unanunua. Yaani ukivaa tu tayari mawazo yako, fikra zako zinabadilika.
Unakuwa sasa sehemu hizi mara mbili. Kwa hiyo mpaka watakapogundua wachungaji ile, kuna wengine unakuta wanaomba kwa kurudisha kwamba yani wakiliita jina lako, umeona?
Mm.
Wanakurudisha. Tayari unaweza ukarudi. Lakini uwezekano wa kurudisha na huyo mtu ataishi hivyo, alafu baadaye atakuja kufariki kwa mazingira ya kutatanisha, tayari hapo anakuwa amechukuliwa mzima mzima. Kule kuna watu wenye nywele ndefu, yani hawanyolewi nywele kule. Unakuta mtu ana nywele ndefu, makucha. Kuna wengine wana ulimi ambao unakuta tulikuwa tunachukua watoto wadogo wanakuwa na ulimi. Umeona? Unajikuta mwingine mawakala wengine unajikuta mtu kwake. Yaani kila siku yeye anachota maji. Unakuta kwa mfano kama maji yapo jirani.
Mm.
Maji yapo jirani. Yaani kila siku, kila siku, alafu unakuta kila siku anachota ndoo na sio ndoo moja. Ndoo nyingi. Unakuwa unajiuliza huyu mtu anafanyaga nini haya maji? Anachota maji mengi kweli. Kwa hiyo hapo ukiona mtu wa hivyo anachota maji mengi, maji mengi, ujue ndani mwake kuna nguvu. Umeona? Kuna nguvu, yani kuna ayo mashetani, yani hao tunawaita misukule. Umeona? Misukule ambao wamechukuliwa wakiwa wakubwa.
Mm.
Ambao tunawaita majini kule ni wale wamechukuliwa wadogo wadogo. Misukule ni wale wamechukuliwa wakubwa wakubwa. Na wale ambao mtu anakufa akiwa na mimba, hajazaa hata kuzaa, lakini anakufa akiwa na mimba. Kwa hiyo lazima akizaa huyo mtoto, lazima anakuwa ni jini kwa sababu tayari amekufa, yaani amekufa mama yake akiwa mjamzito. Lazima huyo mtoto akizaliwa lazima atakuwa hatakuwa wa kibinadamu, atakuwa ni wa kijini. Umeona? Kwa hiyo mtu ukiona anachota maji, anachota maji anaweka ndani, kila siku anachota maji. Na hayo maji hujui anafanya kazi gani. Unakuta ana watoto hata wawili, lakini yeye ni kuchotaga tu maji. Ujue tayari ana misukule ndani ambayo ameitunza, na tayari huyo jua kabisa kwamba ni wakala. Ni wakala tayari wa kuzimu, ambaye tayari ana mawasiliano na kuzimu, ana watu wa kuzimu ambao tayari amewatunza. Umeona, ndani mwake. Unaweza ukaenda hata kupanga kwake, ukapanga ndani mwake. Lakini ukipanga humo ndani mwake, yani vitu vinakuwa vinaisha haraka. Vinakuwa vinaisha. Kwa mfano kama unanunua mahindi unasaga, unakuta yanaisha haraka, yanaisha haraka. Yanaisha haraka, yani unanunua yanasaga. Tayari humo ndani wamekuwekea mizigo ambayo tayari, kwa sababu kuna wengine wanatunza mizigo ambayo hawawezi kuihudumia. Unajikuta wanaigawa kwenye miji za watu. Unakuta wanakuwekea kwenye miji za watu, wanaweka, wanaweka. Kwa hiyo unajikuta wewe, kwa sababu wengine tulikuwa tunawaachia kwa ajili ya kupata chakula, kwa sababu tayari wanakuwa ni wanadamu. Wengine pale unajikuta mnawachukua wakiwa wakubwa. Kwa hiyo tayari wanakuwa wameshazoea, wanakula chakula cha kibinadamu.
Mm.
Unamchukua mtu akiwa mkubwa, tayari anakuwa anakula chakula cha kibinadamu. Lazima mwaswage kwenye miji za watu. Kuna muda ambao ni kama ile wafungwa wale wanapewa muda kidogo wa kula, muda ukiisha kuna muda ambao tayari wanaachiliwa mchana, asubuhi, wanaachiliwa kwenda kwenye miji za watu kwa ajili ya kula.
Mm. Mm.
Unajikuta mtu unapika ugali mkubwa kweli. Unapika ugali mkubwa alafu unajikuta mtu unakula mpaka unaisha, unajiuliza hivi hiki chakula nakula mimi au unakuta tuna familia kidogo lakini mnapika yani unga kila siku mnasaga. Hapo sasa ujue kwamba kuna watu, yani watu ambao tayari wanaachiliwa yani kwa ajili ya kupata chakula. Umeona?
Mm.
Kwa ajili ya kupata chakula. Unakuta mtu yani unajikuta we mwenyewe unakula kweli, leo mbona nakula sishibi? Jua kabisa kwamba ndani yako huenda mna mpo wawili au watatu. Ndio hiyo kazi mimi nilikuwa nafanya. Nilikuwa na uwezo wa kuingia kwa mtu. Nilikuwa na uwezo wa kuingia kwa mtu, nikiingia kwa mtu unaweza ukala hata plate hizi mbili we mwenyewe mpaka watu wanakushangaa. Sema huyu vipi? Mbona anakula hivyo? Kumbe maskini sio wewe. Ukakuta yule jamaa anakulaga kweli, yani kilo moja anamaliza peke yake. Ujue ndani yake hayupo peke yake, ila kuna wengine ambao tayari anakula nao. Ona? Sasa nimekaa kule na malikia wangu. Mwisho akaanza ananiambia kwamba wewe ni mtoto wa kibinadamu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wewe ni mtoto wa kibinadamu.
Familia yako ipo. Familia? Hasa sema akili ile ilikuwa akili ya kishetani, yani ya kishetani tayari nilikuwa nimeshakuwa na mimi katili.
Mm.
Nikamwambia hapana. Yani anakuja tu, yani anakupa hiyo picha kidogo, alafu baadaye anakutoa kwenye hayo mawazo. Yani anarudisha mawazo ya binadamu kidogo, alafu anatoa hayo mawazo. Naendelea na kazi. Nilikuwa nikitokea sehemu kwanza niwe nikiwa napita labda nipo na gari. Wewe utakutaniona tu mimi na gari, lakini mimi najua sio gari. Huenda hata nimekaa juu ya nyoka, mimi ndo nitajua. Lakini utaona kwamba hii ni gari. Umeona? Na hiyo gari, yani naweza nikafanya tu makusudi kwamba usipishe. Umeona? Yani nisikupishe, yani nikalazimisha kwamba kukugonga. Umeona? Kukugonga, yani kukugonga ni kukugonga kweli. Yani kukugonga, yani sio kwamba eti ni gari, ni nyoka tu. Unamgonga, yani nyoka ile, unajikuta yani nyoka ndo anakugonga. Alafu unaona kwamba huyu mtu amepata ajali amegongwa na gari. Umeona? Kumbe sio gari iliyomgonga, ila amegongwa na nyoka ambaye tayari nyoka ambayo tayari alikuwa amenikabidhi. Alikuwa amenikabidhi malkia wangu nyoka kwa ajili ya msaada. Ili hata nikienda sehemu nikakwama nipate msaada. Kwa hiyo nikaa kama vile tupo wawili. Umeona? Kwa hiyo akigongwa huyo mtu, yani akishagongwa na hiyo nyoka, tayari huyo mtu na yani namchukua naenda naye. Yani ukishamchukua, yani utendaji kazi wako, yani kadri siku unazidi kuonekana mzuri, tayari na cheo kinazidi kupanda, kinazidi kupanda. Na kila siku yani ukitumwa ukaenda kufeli, akikutuma au kwa mfano akikutuma kitengo fulani, akakutuma kwenda sehemu fulani, lazima anakuja kukuadhibu. Umeona? Kwa hiyo mimi alivyokuwa ananituma, ananiambia nenda sehemu fulani, kwa mfano kwenye familia yangu, nilivyorudi wakaanza kunionyesha picha za watu waliofariki. Lakini picha zote nilizoziona watu waliofariki wakiwa wangu, zote picha nilizifahamu. Nikasema hawa watu wote mimi ndo nilisababisha, yani kifo chao mimi ndo nilisababisha. Nikawaambia kuna ndugu yangu alikuwa anaitwa Josephine. Umeona? Niliporudi wakaniambia kwamba amefariki mwaka 2014. Umeona? Kaambia amefariki kwa mazingira ya kutatanisha, kuna nyoka alitokea mkubwa. Umeona?
Mm.
Huyo nyoka akampiga, alipompiga ndio hivyo dalili zikaanza kuugua, akawa anaumwa tumbo, tayari alikuwa na mtoto mchanga. Umeona? Ndio alikuwa ametoka kujifungua, akampiga huyo nyoka akampa. Ndio akaanza na kuugua, ndio akampeleka Usoke, akalazwa. Alivyolazwa akachoma sindano kabisa, akawa amepata na nafuu. Alivyochomwa sindano ya mwisho, ambaye daktari ambaye tayari yani aliyeingiwa na shetani ndani yake, sio kwamba eti alikuwa ni daktari aliyekuwa anamchoma mwanzoni, ila tu alikuwa ni shetani ambaye tayari alikuwa ameingiwa ndani yake, alikuwa ameingia kwa huyo daktari, akamchoma sindano. Alivyomchoma tu sindano ya mwisho, huyo nesi tayari akafa na kufa. Akaacha mtoto wa miezi 2, akafariki, wakazika. Lakini sio kwamba alifariki. Nikamwambia huyu mtu alifariki, mbona yupo? Kwa mimi sasa nilikuwa najua, mimi nilikuwa naamini yupo kwa sababu tayari nilikuwa tunaonana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tulikuwa tunaonana kwa sababu nilikuwa namfahamu, ila tu ni vigumu kukwambia kwamba huyu ni ndugu yako kwa sababu tayari nilikuwa sifahamu. Umeona? Kwa sababu nilikuwa sifahamu. Niambia huyu alifariki, ndio nikamjua. Cha hivyo, umeona? Akaacha mtoto mdogo, mtoto huyo yupo. Kuna mwingine tena ambaye anaitwa George, na yeye alifariki hivyo hivyo kwa mazingira ya kutatanisha. Lakini yote hayo mimi ndo nilikuwa natumwa kwa sababu yeye alikuwa anajua. Lakini pamoja na hayo mimi nilikuwa najua ni malikia wangu, ila inavyosemekana aliyenichukua na akanifanya hivyo ni bibi yangu mzaa baba, ni bibi. Bibi ndo alifanya hivyo. Lakini mimi nilivyoenda kule nilikuwa najua mimi nipo na malikia wangu. Kwa hiyo huwezi kujua ni malikia wa namna gani. Umeona? Mimi Mimi nilikuwa najua nipo na Malikia kwa sababu wanasema kwamba ni mawakala tu wa duniani, lakini wakubwa wao wanakuwepo, si ndio? Kwa hiyo bibi yangu ndo aliyeniunganishaga kuzimu, aliyenifanya hivyo. Ndo kwamba kwenye kaburi langu, yani kipindi nipo mdogo mchanga, mama yangu alikuwa amenibeba, ametubeba mimi tu kama pacha. Alikuwa ametubeba mama yangu. Mwingine alikuwa amebebwa sijui na mama mdogo. Ona nyoka mkubwa anakuja, anatokea maeneo ya kwenye makaburi. Akaja, alivyokuja huyo nyoka akaja akanyosha kichwa chake, nyoka mkubwa mweusi. Akanyosha kichwa chake kwenye kichwa changu. Mama akasema, nyoka huyo anataka kumgonga mwanangu. Huyo nyoka akashusha kichwa hivi, akakimbia kwenye mamigomba. Huyo nyoka mkubwa mweusi. Alipokimbia huyo nyoka, basi ndipo nikaanza na kuugua. Nikaanza kuugua, nikaanza kuumwa, nikaanza kuumwa. Ndio wakanipeleka, wakanileta hapa Kitete. Wakanileta hapa Kitete, nikaongezewa damu.